Ya, ni kweli.
Yeah.
Gangana punde tu hivi atakwenda kuzungumza na Laurent Segu. Na naona mbunge ule wa Dodoma mjini ambaye pia na naibu waziri wizara ya kilimo nafikiri anakwenda kutoa hiyo zawadi ya milioni 1. Punde tu hivi Gangana atazungumza na Laurent Segu, lakini pia tunajiandaa kwa main fight yenyewe, main bout ya Kuvesa Katembo dhidi ya Hassan Mwakinyo wakati kwa sasa.
Yeah. Asante.
Kwako Gangana katika mazungumzo yako dhidi ya Laurent Segu.
Asante sana, na tuzungumze na mshindi ambaye ametoka kushinda sasa hivi hapa kwa point, lakini naona analia, najua mwenzake amezimia, tunaweza tukasema hivyo. Bro, hongera, lakini vile vile pole kwa kile ambacho kinatokea. Una lipi la kusema?
Kwanza kabisa nimwombe Mungu tu ndugu yangu aendelee vizuri, kwa sijajua anaendeleaje, huu ni mchezo tu. Yeah.
Ukutegemea haya ambayo yametokea, maana ni mchezo ngumi, lolote linaweza kutokea.
Ni kweli, lakini sikutegemea kutokea katika hatua hiyo kubwa sana. Yeah.
Una lipi la kusema sasa hapa?
Nashukuru tu, namshukuru mbunge wangu Anthony Mavunde, namshukuru.
Sawa. Asante, asante sana. Segu huyo mshindi pamoja na kushinda, lakini amesikitishwa sana na kile ambacho kimetokea. Mpinzani wake ameweza kuanguka hapo uwanjani na kuzimia na kuwaishwa hospitali. Asante sana.
Laurent Segu analia kwa uchungu kama ulivyosema Deo, kwamba anasema hakutarajia kama itafika vile, kwa sababu huu ni mchezo tu na kimetokea vile ilivyotokea.
Yeah, alafu kuna maisha baada ya boxing.
Ye, kuna maisha baada ya boxing na bado analia, na hii milioni 1 ameshapewa tayari na mbunge wake, lakini bado Laurent analia, analia, analia kwa uchungu sana.
Yeah.
Inaumiza.
Inamuumiza kuona kama yeye alikuwa kwenye mchezo kawaida,
Inaumiza sana.
Yeah.
lakini alichokifanya kimekuwa na athari
Kwa discipline
So unajua
kwa mwenzie.
kama hii, lakini kwa sababu unakuta mabondia wengine, bondia akiwa katika hali kama ile, yeye ndo anafurahia, anachangamka, anafurahi.
Ya.
so unajua
Laurent ameonyesha mchezo, ameonyesha ubinadamu, ameonyesha
Ubinadamu. Ubinadamu.
alafu Laurent ni Mkatoliki, si unajua katika amri 10 zile usiue, si unajua.
vipi anafeel. Usiue.
Kwa hiyo la
Lakini hatutarajii atakufa. Mwenyezi Mungu amsaidie Ibrahim.
yeah.
Ya. Amsaidie Mwenyezi Mungu Ibrahim, kwa sababu amekimbizwa hospitali, apate matibabu ya uhakika aweze kurejea katika hali yake.
Na hii inaonyesha kwa umakini wa mapromota ni
Natamani kama maendeleo yake tungeambiwa,
Ya, ni kweli.
yeah.
tungekuwa tunge.
Haya, Kuvesa Katembo.
Profesa Katembo.
Kuvesa Katembo anaingia sasa ulingoni na nyimbo za Kikongo hizo.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Kwa ufupi ujamaa mimi yani nishamshuhudia
Men boot. Ushamuona mara mbili. Ulimuona Tanzania mara moja na ukamwona Ghana mara moja.
Ghana mara moja. First time nakutana naye Ghana.
Ghana.
Na alicheza ngumi nzuri tu na moyo na mbishi na anabadilika kila raundi.
Mbishi eh?
Kwa sababu nakumbuka alienda kule, huyo alicheza kilo 66, mpinzani wake wa kilo 66 alikosekana.
Okay.
Kuna kilo 75 mpinzani wake akuja. Huyu bwana akanywa maji pale pale kapata kilo 69, akacheza na yule bwana kilo 75, makubaliana akacheza. Na hiyo kesho kazi ilionekana kwenye mwenye kilo 75 alionekana na kilo 69, mwenye kilo 69 akaonekana kilo 75.
Eh. No, 69 ana kilo 69.
Bwana alipigwa.
Kwa hiyo hapa namuelewa Deo kwamba Mwakinyo hajaletewa ndizi, ameletewa bondia ambaye ni bondia kweli na ni bondia mwenye upinzani.
Hajaletewa ndizi. Bondia kweli. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri kwa kona zote mbili, blue na nyekundu.
Yeah. Sasa Hassan Mwakinyo wakati wote naye ataingia ulingoni kwa ajili ya pambano hili ambalo ndio pambano kuu kwa siku ya leo hapa jijini Dodoma.
Yeah.
Tusubiri tuangalie pambano hili zito la Kuvesa Katembo dhidi ya Hassan Mwakinyo.
Yeah. Yeah.
Wakati wote Hassan Mwakinyo ataingia.
Anaweza kaingia.
Nakumbuka enzi hizo naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Mwana FA
Eh.
Hamisi Mwinjuma alikuwa mmoja wa watu ambao wanachagiza kuingia kwa Mwakinyo ulingoni. Sasa hizi ingekuwa naimba pale anaingia na ongea na mwana.
Kabisa. Alafu anaingia na mwana.
Sasa leo
Yaani kifupi
labda tunaweza tukamwona yupo surprise, tukabonga surprise.
Itakuwa bonge surprise.
wasanii wa hip hop ni marafiki zetu sana, ni kama nikimkumbuka nani?
Mwingine anatusapoti sana Professor J.
Professor yeah.
Alikuwa anatusapoti.
Mimi kipindi napigana Professor Jay alikuwepo na Mwana FA,
Yeah, anatusapoti
Inaona
walikuwa ni watu ambao wananisupport sana, ni watu
sana. Sana.
Okay.
ambao wananisupport sana Mwana FA, Professor Jay kwa wana muziki, lakini hao walikuwa wananisupport sana.
Yeah. Na
Okay. Kwa wakati wote.
yeah.
Kwa hip hop ina urafiki na masumbwi.
Ah, si unajua si ndio, yani ndo maisha halisi ya wabishi.
Sana.
Nyodo nyodo, kujigamba, majivuno.
Yeah. Na naomba Mwenyezi Mungu amjalie afya tele Professor J bwana.
Okay.
Tumemisi.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Hassan Mwakinyo.
Icon ya Tanzania.
Okay, huyu anaingia.
Champions.
Champions.
One time.
Hapo leo mbona upo taratibu sana? Tofauti na siku zingine.
Au unajua ametoka kwenye mfungo wa Ramadhani.
Ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya.
Ametoka kwenye mfungo wa Ramadhani na sasa hivi anaenda kwenye sita. Leo amesema ameshindwa kufunga sita kwa sababu aendelee na pambano wake akimaliza.
Lakini hii haiwezi kumwathiri kwamba amefunga mwezi mzima na alikuwa anafanya mazoezi kipindi cha
Unajua
mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Deo ni Muislamu, anaweza kutuambia
kufunga ni ibada. Kufunga ni ibada. Hapo jambo la Mwenyezi Mungu liache lito la Mwenyezi Mungu.
Sasa
Inawezekana leo akawa na nguvu kuliko siku zote, kwa sababu kufunga akatoa sumu nyingi mwilini, ujue kwa miezi 12 mwezi mmoja tu, unajua Kwa zile sumu sumu zote.
okay. Ni kweli.
Inawezekana leo akacheza boxing nzuri, akaonyesha mchezo mzuri.
Kufanya uongo kwenye mabondia 1530 superweight dunia unashika namba 10.
Asante DJ. Chini ya usimamizi mahiri kabisa wa Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission, Rais Chaurembo Parasa, Makamu wa Rais Agapita Basil, Inspector Amos Mwamakula, Waamuzi John Changu, Ali Champion Modest Rashid, International Referee ndani ya Ulingo Robert Kasiga, Jessica Magembe, Elias Mrundwa. Hii ni main title. Na sasa tumsikilize referee.
Obey my command. Protect yourself all the time. Touch glove.
Makofi, makofi mabibi na bwana. Hili ndio pambano limetuleta hapa Jamhuri, na sasa tuendelee.
Pambano la kimataifa baina ya Kuvesa Katembo dhidi ya Hassan Mwakinyo sasa linakwenda kuanza. Hii ndio pambano kubwa sana.
Nimemsikia Modi hapa akaongea Kiingereza. Yeah.
Ladies Promotion
Yeah,
tunafundishwa.
kwa ushirika wizara zetu,
huyu ni Mkongomani lakini anaishi Afrika ya Kusini.
Hussein
Yeah. Na Mwakinyo baada ya miaka miwili anacheza pambano nyumbani Tanzania, lakini kwa Dodoma ni kwa mara ya kwanza.
Wizara Maendeleo ya Jamii, Utalii, tunashukuru kwa ushiriki wenu na taasisi zenu. Power TFS, tunajitahidi kadri waweze kupeleka wananchi mawazo yao
Pambano la mwisho alicheza mwaka jana kule
Uingereza.
pia na utalii wa ndani.
Uingereza ambao alipoteza.
Yeah.
Sasa nakaa kimya, natangaza kuanza kwa raundi ya kwanza
Raundi ya kwanza Mwakinyo dhidi ya Kuvesa Katembo.
Profesa.
katika round
Pambano zito.
Yeah.
8.
Kuvesa, haya twende kazi. Shughuli imeanza. Tuone punching ya kwanza inatua wapi? Champions.
Jamaa mzito. Kama unavyomuona jamaa.
Mzito.
Tunamwona Mwakinyo anazipokea zile panchi ili kuona uzito wa panchi ya Kuvesa.
Yeah. Linaonyesha litakuwa pambano la moto.
Yeah.
Linaonyesha litakuwa pambano ni zuri sana kwa sababu
Umeona pakati ile ya Mwakinyo?
safi sana. Mwakinyo anaonekana ni mtu ambaye mwenye kutumia uweledi na skills za kwenye ringi ili kuweza kupata ushindi. Na Katembo asipokuwa makini anaweza kulala mapema tu.
Yeah. Kama kawaida raundi ya kwanza inakuwa na
Yeah.
Ya kusoma.
purukushani nyingi.
Amsha amsha, kila mtu ana nguvu, kila mtu anaamua kupigana.
Hii inaonyesha watu wanataka kupigana.
Yeah.
Wote ni wataalamu.
Lakini wote ni watu wenye uzoefu mkubwa.
Wenye uzoefu mkubwa.
Tuone kama hata Mwakinyo alivyozungumza awali kabisa, aliulizwa kama kunawezekana anaweza kupata knockout kwenye pambano kama hili, Akasema hiyo linatokea.
Yeah. Inatokea kweli. Knockout inatokeaga.
Lakini ukimwangalia Mwakinyo kwa vizuri ni mtu ambaye anajishika na anawinda kutafuta panchi zenye adabu.
Yeah.
Unaona Katembo anapokea panchi.
Mfano anapokea panchi lakini katulia, anamwangalia.
Yeah. Yeah.
Na unaona Mwakinyo ana in out, ana defense kwa mikono na macho pia.
Yeah.
Na Katembo anamsoma Mwakinyo, lakini kila akijaribu inakuwa ni ngumu kufika ngumi yake kwa uharaka. Lakini tunaona Mwakinyo anapata point kwa kumfikishia panchi zake Katembo.
Bado kama litakuwa hivi hadi mwisho, moja pambano zuri sana Tanzania.
Litakuwa zuri sana. Basi Mwakinyo ameweza kupiga right nzuri sana.
Yes, nzuri sana nimeona. Yeah, imependeza.
Na naona kabadilisha mguu Mwakinyo ama
Amebadilisha. Ametanguliza mguu wa kulia sasa. Hassan Mwakinyo. Wengi unaona shamla nyingi sana zinakuja kwake. Tofauti na awali na ilivyo hivi sasa.
Ukifanya vizuri unawaconvince mashabiki na majaji kuwa upande wako, lakini usipofanya vizuri mashabiki wanakukimbia.
Yeah. Kwa upande wako
Kwa hiyo ukiona kelele kama hivi ujue kijana anafanya vizuri.
ni kweli. Ni kweli. Ukumbi umechangamka.
Ukumbi umechangamka sana mpaka hata meza kuu tunaiona kama nataka kuamka kwa shamra shamra, lakini nini raundi ya kwanza kama anavyosema Deo, maboksa bado
Wanakuwa na munkar.
wanasomana.
Pambano.
Raundi ya pili tutaendelea kuelewa zaidi.
Yeah. Raundi ya kwanza imemalizika. Umeridhika na uwezo wa Mwakinyo?
End of round 1. Mwisho wa round ya kwanza kwenye red corner, main card, Hassan Mwakinyo versus blue corner,
Nimemwona Kuvesa kama amekanyaga kamba. Sasa nimejiuliza maswali, alikuwa anataka kutoka au umeona kitu kama
Anataka kutoka?
yaani nimeona kama anataka kutoka, lakini sasa sijui alikuwa labda anatoa kitu kwenye kiatu.
Mardoche Kuvesa Katembo. Tunaingia sasa kwenye round ya pili katika round 8.
Akitoka sasa pambano imeisha.
We're moving into the second
Yeah.
Lakini kwa kile kitendo alichofanya kwenye ringi hivi, mimi nilipata mshangao kidogo.
round of this 8-round bout, the main card event tonight.
Je, anataka kutoka au anataka kufanya nini?
Lakini wanasema ni bondia mbishi sana.
Ni bondia mzuri. Mimi nimechezesha pambano lake pia.
Okay, umecheza pambano lake hapa Tanzania.
Ndio.
Ambalo pambano moja alicheza Tanzania.
Alicheza na Amisimaya.
Amesema yeye hili pambano lake la pili alicheza Tanzania.
Second out of the ring.
Raundi ya pili inaenda kuanza.
Raundi ya pili inakwenda kuanza yeye. Raundi ya pili inakwenda kuanza. Subiri tuangalie raundi ya pili itakuwaje, raundi ya pili itakuwaje, raundi ya pili.
Round 2.
Mwakinyo aendelee kucheza kwenye defense na kuendelea kupiga panchi zake kwa
Round ya pili.
Yeah.
uangalifu kama alivyoanza raundi ya kwanza, ama azidishe zaidi. Na Katembo anajidefense kwa jabu yake kumzuia Mwakinyo, lakini unaona Mwakinyo anapiga counter attack.
Yeah. Kweli. Na Mwakinyo hajapiga knockout siku nyingi.
Na hajapiga knockout siku nyingi kwa sababu mechi hajacheza pia siku nyingi.
Nyingi. Yeah. Na mara nyingi akicheza hapa inachukua muda mrefu, miaka mingi. Yeah.
Tunaona bado wanaendelea kuindana. Advantage ni kubwa sana kwa Mwakinyo.
Yeah.
Katembo naona ana search ili apige right.
Anasachi.
Na Mwakinyo kashaelewa, Mwakinyo kashaelewa,
Anavizia.
Anavizia.
kwa hiyo amekuwa na in out ama mkono wake huwa kushoto amekuwa akiupeleka kwenye gadi. Kwa hiyo ana gadi kwa macho na kwa mkono. Kwa hiyo ni mchezo unaendelea kwa mzuri kwa pande zote mbili. Huyu anawinda, huyu ana defense na anapiga.
Tuombe pambano liendelee hivi kwa raundi zote 8. Tuombe liendelee hivi hadi raundi zote 8.
Kweli kweli. Ili tuzidi kuona ladha nzuri.
Unajua naona hawa ni wataalam. Kwa hiyo naona hakuna kushikana. Kama ingekuwa kuna kushikana tangu raundi ya kwanza.
Na umeona sasa hivi raundi hii Katembo kabadilika kawa makini kidogo. Yeah.
Kwa sababu raundi ya kwanza amepokea panchi.
Yeah. Umeona Katembo kabadilika.
Yeah.
Mwakinyo kashaona panchi za Katembo, hapa kati iliyompita sio ya kitoto.
Yeah.
Kama ingekuwa on target tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi.
Yes. Yeah. Yeah. Kabisa.
Nimependa michezo yao mabondia wote wawili, pande zote mbili, nyekundu na blue.
Na unaona kama hii pambano la mabondia wenye uzoefu ni tofauti na ambao wamepita nyuma.
Yeah.
Safi sana.
Safi.
Mwakinyo anaendelea safi sana.
Safi. Safi.
Anaendelea kushambulia.
Yeah.
Katembo asipokuwa makini analala.
Hey, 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 Mwakinyo.
Katembo asipokuwa makini analala.
Oh.
Safi.
Nadhani umemwona Kuvesa vizuri eh?
Yeah, yes, yeah.
Umemwona?
Yeah.
Lakini nakwambia Deo,
Ni mbishi.
Yeah, mbishi jamaa anamjua.
nakwambia Deo, tahadhari, tahadhari,
Tahadhari kwa Kuvesa muda wote anaweza akashuka asipoangalia.
kilichotokea pambano liloisha kinaweza kuja kutokea pambano hili pia.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Kwa hiyo ni kwa sababu naona Kuvesa amepokea panchi nyingi bila kujilinda na anataka kwenda kuendelea kushambulia.
Yeah. Ni kweli.
Kuendelea kupigana.
Ile ni mbaya sana.
Yeah.
Ni mbaya sana.
Ile kama mlivyosema kwamba inabidi mtu ukubali.
Yeah.
Hata kama kwa sababu kama alipokea punch ambayo ilikuwa ni kali, basi angetoka
Inabidi atulie.
Inabidi urudi ujikava kwa sababu
ajifiche au angejidefense.
Labda karudi nyuma, alikuwa anahofia kama angerudi nyuma angempa nafasi Mwakinyo kumaliza.
Ina depend kama ukikimbia kwa umbali hauwezi, utampa nafasi, lakini ukishamwacha hatua mbili na yeye itakuwa ni ngumu kukufikia kwa uharaka.
ngumu kufikia kwa haraka.
Unaona? Kwa hiyo hapa wakati unapigwa punch, alafu kwa punch za Mwakinyo ambazo ni power punch ni mbaya sana.
Lakini unapindi Mwakinyo unaona kama alikuwa anaimaliza pambano.
Lakini sasa ndio hivyo, amewahi kwenda kushikwa.
Yeah.
Kawahi kushikwa na jamaa alikopa na jibu.
Round imeisha.
Round ya pili imeisha.
Round imeisha na tumeona Mwakinyo kiongoza vizuri
Yeah.
Mwisho round ya
round hii.
Na unaona raundi zinaenda haraka haraka.
pili. Two.
Yeah.
Zinakwenda haraka haraka.
Kwa sababu
Round zinakwenda haraka haraka. Yeah.
wote wapiana mikongoto.
Kuvesa versus Mwakinyo.
Yeah, imekuwa nzuri sana.
Mimi nimependa pambano limekuwa ni zuri. Mabondia wote hawampi kazi referee.
Yeah.
Mabondia ni kwa sababu ni international referee.
Yeah.
Ni kweli?
Kwa hiyo ni referee pia ambaye anajielewa sana na ameshachezesha mapambano mengi ya kimataifa.
Yeah.
Pambano zuri sana sana sana.
Sana.
Halina ubingwa lakini pambano zuri. Hiyo ndio nilosema hiyo.
Nzuri sana.
Hiyo chepo unaona hiyo.
Hapa unaona.
Hiyo hapo, hiyo hapo. Hapo alikuwa nafasi kubwa kumaliza.
Hapo anaenda kushambulia, ni mbaya sana. Ni mbaya sana.
Na unaona kabisa umakini wa referee Mode, unamuona kabisa alikuwa anashuhudia, anaangalia punch zinavyoingia.
Anaangalia kwa mfano kama punch ingefika angewahi kumaliza.
Yeah. Huyo ndio uzuri wa marefari waliocheza ngumi.
Yeye amecheza ngumi mwenyewe.
Ndio.
Mode kacheza ngumi.
Unajua ukicheza ngumi unakuwa unaelewa
Kwa kama pendo hivi.
Anakuwa anajua huyu sasa hivi yupo katika hali gani.
katika hali gani. Yes. Mwakinyo anaendelea kwenda kwa kujidefense na
Yeah.
Yeah.
kushambulia. Na Katembo anataka piga nikupige,
Yeah.
Yeah.
lakini sijui kama itakuwa vipi. Katembo naona ameenda anataka
Pambano piga nikupige.
Katembo anambana Mwakinyo.
piga naona
Anambana.
Asicheze.
Asimpe na nafasi
Lakini unaona
Akucheza.
ya kucheza yeye.
akati anaenda kumbana na Mwakinyo anaenda anashambulia. Na anashambulia katika kujidefense sana. Na nimemwona Mwakinyo akiwa ndani anajilinda, akiwa nje anakuwa open guard.
Yeah. Yeah.
Lakini wakati anatoka nje awe makini, awe na guard kwa sababu nahofia asije kukutana na punch.
Yes. Mbona jab imeingia hiyo?
Yeah.
Nzuri sana.
Imeingia. Yeah. Kama hivyo zinavyokwenda jab angekuwa anaweza kupeleka ngumi mbili tatu.
Safi sana kwa Mwakinyo, anapiga
Yeah. Uppercut.
Hapa kati, yes.
uppercut nzuri sana.
Hapa kati nzuri sana. Nzuri. Kwa sababu unajua haiwezi kupata kama knockout kwa sababu anapiga moja hawezi kuendeleza.
Alafu yuko flexible sana wakati anapiga zile uppercut.
Lakini kama akifanya hapa akifanya na mwendelezo unaweza kupata knockout.
Kama combination
Yaani inakuwa ni vipi muona bondia anapokuwa ati anapiga ngumi kwa professional kama huyu mzoefu. Unapopiga ngumi kuwa na umwangalia na unaompiga yupo katika hali gani.
Okay.
kabisa. Kwa sababu ukisema upige combination wakati mwenzako na yeye anautegea upige combination fulani afanye counter, unaweza ukalala wewe.
Chanielewa? Kwa sababu kuna mabondia wengine wanahesabu ngumi.
Alafu na kwa mechi za Mwakinyo nilizoona akiwa anacheza, mara nyingi knockout zake zinakuwa za punch moja moja.
Punch moja moja.
Sijawahi kumuona akiwa na combination. Punch nyingi zinakuwa ni moja moja.
Za mwendelezo hakuna.
Ana mwendelezo, lakini akitaka kwenda kufanya finishing na muonaga anakuwa anatafuta ngumi yake ambaye anaiamini ili akafanye finishing.
Anaamini. Yeah.
Kwa hiyo ni bondia ambaye anajielewa sana. So bondia wa kumbeza kabisa.
Hili pambano ni zito na wote wanaonyesha kabisa kwamba namna gani walikuwa wamejiandaa kwa pambano hili.
Pambano ni zuri sana.
Na raundi hii Kuvesa hataki kumpa nafasi Mwakinyo acheze.
Ni kweli.
Kwa sababu kuna madhara anakutana nayo. Maana
Nafikiri ameona kwamba anaweza kupigwa knockout, pambano likamalizika.
yeah. Yeah.
Ni lazima ajilinde.
Actually ni mabondia wote wenye ubora.
Yeah.
Wana ubora wa hali ya juu sana sana.
Yeah.
Kama Mwakinyo anakata upepo,
Yaani unajua anajidefense.
ana defense.
Naona anajidefense sana kwa sababu ameona akitaka kwenda kushambulia jamaa anamzuia ili asiende kupigana.
Ila kuilinda kwa namna hii ni unampa nafasi mpinzani wako
Inategemea na anapiga wapi.
Nategemea anapiga wapi?
Kwa sababu kama anakupiga kwenye sehemu ambazo anapata pointi ni faida kwa mpinzani wako, lakini kama anapiga kwenye gadi hamna pointi.
hamna point.
Bonge hapa kati.
Yeah.
Safi sana.
Umeona?
Safi sana.
Safi sana. Safi sana.
Umeona finishing za Mwakinyo?
Mwakinyo.
Umeona finishing ya Mwakinyo?
Mwakinyo akiforce anapata
Mwakinyo hiyo hapo.
Umeona finishing ya
Hiyo hapo Mwakinyo.
matokeo hapa.
Maliza Mwakinyo, maliza Mwakinyo, maliza Mwakinyo.
Lakini yuko open sasa. Referee aingilie. Safi.
Ah!
Kengele.
Kengele.
Kengele imemwokoa.
Kengele imemwokoa.
Mwakinyo angepata
Kengele imemwokoa, lakini kama sio
Kengele imemwokoa.
matokeo.
kengele ilikuwa ni referee anamaliza kabisa pambano.
Ya.
Eh?
Yale.
Kama sio kengele yani kengele imemwokoa sana, lakini tutaona marudio.
Kama alikuwa anamaliza. Ah.
Je, ilikuwa ni vipi?
Yeah.
Lakini kengele imegongwa.
Sasa ndio tunakwambia kwamba Mwakinyo mwendelezo. Pale kufanya mwendelezo wa haraka haraka.
Lakini unaona, lakini mwendelezo wake umemwona anapiga ngumi mmoja mmoja,
Moja moja
Moja moja.
yani zote zinakuwa zina nguvu.
moja.
Ndio maana anakuambia panchi zake zinakuwa zina power.
Sababu kurupuki
Anapiga zote ngumi off on target.
Kama sio kengele hii ingekuwa
anapiga panchi kwa uhakika.
Ilikuwa yani angepiga tena panchi labda nyingine na nyingine, pale kulikuwa tunaongea sasa hivi kingine.
Yeah.
Nashukuru sana Wizara ya Utamaduni.
Yeah.
raundi ya tatu.
Ila nimefurahi sana referee alivyokuwa makini kwenye kuchezesha mpambano
Yeah.
Second out of the ring.
huu. Mreferee yuko makini sana.
Second out.
Pambano zuri sana.
Second out the ring. Second out.
Pambano zuri.
Out of the ring.
Unamwona Modest hapa anamwangalia, yuko makini.
Ipo makini.
Yeah.
Second out.
Yuko makini sana.
Second out the ring.
Round number 4.
Umeona Deo, Mwakinyo anapiga akiwa anarudi nyuma na Mwakinyo anapiga, ni bondia mzuri sana.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Na Kuvesa pia ni bondia mzuri sana kwa sababu analeta changamoto sana.
Raundi ya nne.
Yeah.
Raundi ya nne.
Raundi ya 4 ya mchezo.
Pambano ni zuri.
Mpaka tumefika raundi ya 4 sijui, kwa sababu pambano lina ladha. Nilifikiri ni raundi ya pili.
Yeah.
Unatamani ungekuwa kati unalichezesha.
Hapana, kuna muda wakati mwingine natamani nikae hivi ili niweze kujifunza.
Uangalie.
Unaangalia.
Kwa sababu uje ukiwa unachezesha unakuwa yani
Haulifaidi.
Au enjoy.
ulifaidi vizuri au enjoy.
Mwakinyo kapokea panchi na amejilinda.
Yes,
Safi, ameshika. Safi. Kwa sababu kapokea panchi na akajua kujilinda chap chap.
Yes. Haraka haraka kabadilisha.
Safi, unaona kama vile
Unaona?
Yeah.
anaweka gadi, kwa hiyo hamna madhara.
Hamna madhara, yes.
Lakini safi.
Unaweza kujilinda mwenyewe.
Yeah.
Unaweza kujilinda wewe mwenyewe.
Ingie,
Box.
Pambano zuri.
Yeah.
Pambano zuri. Tungepata kama haya ya utangulizi matano
Yes.
ilikuwa burudani. Yeah. Huyu Kuvesa naye ni mtu.
Ndio
Akopesa mtu.
Kuvesa mtu.
Block. Block.
Haishangazi kuona hata uzito wao hauna tofauti sana, kwa sababu jana wakati tunapima uzito, mmoja ilikuwa ni 69.5, mwingine 70 kamili.
Yaani uzito wao ulikuwa ni sawa.
Ulikuwa sawa kabisa. Na hata hapo unaonyesha kabisa kama ni watu sawa.
Wako sawa.
Ukiacha ile ya round ya tatu ambayo Mwakinyo angeweza kuimaliza kama sio kengele, yeah. Nadhani Mwakinyo ataikumbuka sana ile.
Yeah.
Yaani kwa nini kengele ilipiga?
Yaani
Kwa nini kengele ilipiga?
katika finishing yake iliendana na kengele.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe amesikia kengele, ndio maana acha niache.
Yeah.
Alafu amekuwa na nidhamu. Kama ni bondia mwingine ungekuta anaendelea kupiga
Ili kama ingekuwa kengele ingechelewa kama sekunde 20 tu.
nyingi, sekunde 20, ingekuwa sekunde 5 tu tungekuwa tunaongea mengine.
Yeah.
Sekunde 20 zilikuwa nyingi.
Nyingi sana.
Na raha kama hizi unazipata
TBC,
TBC.
TBC, yeah.
ukweli na uhakika.
Kweli na uhakika.
Yeah.
Tunapata message nyingi sana kutoka kwa wapenzi wa ngumi wakifurahia kabisa.
Yeah, na ni bure kabisa, ni bure.
Yeah.
Yaani hata kama hujalipia kingamuzi chako,
Na sisi
Unaangalia bure.
unaona bure.
tunapenda kama hivi kwa sababu
Na TBC ni ya Watanzania, TBC ni ya Watanzania.
ya Tanzania. Tunapenda kama hivi na sisi tuzidi kuitangaza.
Kuvesa anacheza yuko open na anakutana na punch.
Yeah.
Naona naye anakumbatia sasa, ni kama anataka muda uende.
Yeah.
Bado kuna raundi 4 zingine mbele.
Yeah. Yeah.
Bado mapema kabisa.
Hii left uppercut ya Mwakinyo ina madhara sana.
Yes. Yeah. Safi sana Mwakinyo. Yeah.
Ikipiga on target tutaongea mengine.
Yeah.
Na ndio unachokitafuta Mwakinyo kwa sababu ana haraka.
Lakini unaona kuna kati kwa Mwakinyo.
Hapana, naona anapata bleed
Damu ya pwani.
Damu ya pwani.
kwenye pua.
Damu ya pwani. Naona kama kuna knockout inakuja.
Insha Allah heri.
Knockout unaiona kwa upande wa nani hapo?
Kengele.
Subiri tutaona.
Unaiona kwa upande wa nani?
Mwisho wa round number 4.
Subiri tutaona. Pambano la uhakika.
Light nadhani.
Njoo hapa nigie pamba, nipe na gloves.
Tumeona ubora wa mabondia wote wawili. Ubora kabisa. Zinapigwa za uhakika.
Yeah.
Yeah. Kama ulivyoniambia awali kwamba Kuvesa sio mtu wa mchezo.
Yaani sio wa kubeza.
Sio mtu wa kubeza.
Yeah.
Yeah.
Pamba kidogo.
Hakuna kitu kizuri kama bondia ukipata upinzani unakuwa unaelewa wewe ni mtu wa kiwango gani.
Second
Na
Yeah.
round.
ndio maana hata Mwakinyo ukiangalia katika maongezi yake alisema kabisa sio bondia wa kubezwa, ni bondia mzuri, na yeye kwa sababu hajacheza siku nyingi anahitaji mapambano ya kujipima ili kwenda kutafuta
Round number 5.
Yeah, kweli.
ubingwa.
Round ya tano, dakika 8.
Kwa hiyo ni kweli ukiangalia ni bondia ambaye anasema ni wa kiwango ambacho sio cha kubeza.
Yeah.
Raundi ya tano. Hassan Mwakinyo dhidi ya Kuvesa Katembo.
Yeah.
Wakati wote pambano limekuwa la moto, halijapoa.
Kuanzia raundi ya kwanza mpaka hapa tunapo.
Kwanza raundi ya kwanza. Na ni kweli ni main boot. Imeonyesha kabisa kama ni main boot.
Yes.
Yeah.
Boot ya uhakika. Lakini kweli lazima niseme kweli sijawahi kuona Mwakinyo akiwa anapambana sana hivi kwa hapa nyumbani.
Kuna pambano simkumbuki ile siku alikuwa ni Mgana. Alikuwa kijana, alikuwa ana uwezo mkubwa sana. Lakini tulikuwa tunajua Mwakinyo labda angepigwa hapa. Sasa.
Yes. Umeona ile?
Right.
Ile imeingia.
Amepiga right nzuri sana.
Target right, yeah.
Alafu imenyoka kabisa.
Right nzuri sana. Imenyoka kabisa. Safi sana. Na Mwakinyo amezipiga nyingi sana hizi.
Sana.
Na Kuvesa aonekana yupo vizuri na kidevu chake na kichwa chake kipo vizuri inavyoonekana.
Kabisa.
Sana. Sana. Mwingine tayari.
Yeah.
Kabisa. Ashatema bungo.
Yeah.
Na hizi counter attack Mwakinyo anazipatia sana.
Yeah.
Sana.
Sana, anazipatia sana sana. Sababu kabofya. Unajua nyingi akipiga Kuvesa haziingii.
Unajua ukishapiga hatua, ukishaenda kwa wenye ngumi zao huko wakakuelekeza vizuri, lazima utaonekana tofauti na mabondia wengine hapa Tanzania.
Tofauti sana. Mimi ndo ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikiseme, yani uchezaji wa Mwakinyo uko tofauti sana.
Yeah.
Tofauti sana. Kwa sababu kwa uchezaji wa Katembo angekutana na mtu ambaye boya boya, mtu angekuwa ameshalala mapema sana.
Yeah. Yeah. Wangekuwa mengine mapema. Tunazungumza mengine.
Tunaona ukumbi
Nadhani
Yes. Umeona hiyo?
unashangilia,
yani na unaona na unamwona Kuvesa akipigwa panchi lazima naye atakarudishe.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Ukumbi umesimama, watu wanafurahi.
Yeah. Pambano la wakubwa hili.
Wanaona ladha ya mchezo, wanafurahia kijana wao wanavyocheza vizuri ndani ya nchi
Yaani Kuvesa yeah.
Yeah.
yake, anaonyesha upinzani.
Na unajua yeah. Na unajua wanaoangalia TBC1 sasa hizi
Yeah.
Wana enjoy sana.
wana enjoy kweli kweli. Na haya mambo
Kweli TBC1 ni ukweli na uhakika.
naam, ukweli na uhakika.
Sawa sawa.
Oh.
Yeah.
Yes. Yeah. Lakini pia unaweza kupata kupitia online, kupitia TBC online kwenye YouTube ukaangalia pambano hili live.
Yeah. Yeah.
Sio kwenye TV, unakwenda online pia unaweza kulitazama live. Pambano la Kuvesa Katembo dhidi ya Hassan Mwakinyo.
Yeah.
Pambano la moto.
Sana.
Pambano la moto. Raundi ya tano. Raundi ni kama raundi ya kwanza vile.
Yeah.
Kabisa.
Imekuwa ya kasi.
Waonekana wote wamefanya mazoezi.
Imekuwa ni nzuri sana.
Wamefanya mazoezi ya kutosha.
Yeah.
Fanya mazoezi ya kutosha. Ni kama ulivyosema kwamba ile kufunga kumetoa sumu.
Yeah. Funga suna umetoa sumu.
Kumetoa sumu.
Umeona?
Yeah.
Counter punch nzuri kwa Kuvesa.
Raundi ya tano imemalizika.
Raundi ya tano imemalizika.
Raundi ya tano imemalizika. Mpaka sasa unasemaje Pendo?
Mpaka sasa hivi mchezo ni mzuri kusema ukweli kwa
Mwakinyo.
Yeah.
mabondia wote wawili, lakini Mwakinyo anaendelea kutu improve na anaendelea kuongoza pambano.
Wazuri. Na mimi kadri raundi zinavyoenda namuona Mwakinyo ni yake anachotaka kufanya nini hapa.
Mwakinyo anataka knockout.
Hebu tueleze.
Mwakinyo hapa anataka knockout. Ndio maana hana haraka kubishana bishana naye, atakapige kila punch anaopiga iwe target na imletee matokeo mazuri.
Anataka knockout. Nini kifanyike kama anataka kufanya apate knockout? Afanye nini sasa kwenye raundi hizi tatu zilizobakia?
Yaani kama auongeze umakini zaidi na kuhakiki ngumi yake vizuri. Yeah.
Lakini unaona ile kwenye finishing yake amekuwa slow.
Huwezi jua anachotafuta nini na kwenye kona yake anaelekezwa nini. Yeah.
Sababu kama nakumbuka ile raundi tatu, Pendo anasema kama zingeongezeka sekunde 5 angeweza kumaliza. Lakini kama kwenye zile sekunde zilizobakia angeweza kupeleka jeb yake haraka.
Yeah.
Alikuwa na kill game.
Tayari alikuwa ameshapiga panchi. Sasa wakati anataka kwenda kufanya finishing kengele kagonga.
Yeah.
Okay. Raundi ya sita. Raundi ya sita. Hii kitu ya moto. Hii ndio boxing sasa. Hii ndio boxing. Kule kwingine tulikuwa
Tunatembea tunapita pita.
tunatembea. Leo hii boxing hiyo imeingia.
Sababu
Hiyo ya pili, chap chap mpigo mbili. Kwa chap chap chap.
Kuvesa aliniambia yeye role model wake ni Miguel Cotto.
Okay.
Yeah, Miguel Cotto ndio mchezaji wake, ukimpiga lazima akurudishie.
Lazima kurudishie.
Yeah.
Yeah. Lakini katika zile punch ambazo zimemuingia nyingi sana. Ni mbishi kama ulivyosema. Ni mbishi.
Mbishi, jamaa mbishi.
Kwanza jamaa ni bondia afu na mbishi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yaani hapo ndo unaonekana ubora wa bondia.
Yeah, ubora wa bondia, yes.
Yeah.
Ingeingia hiyo.
Tunaona
Yeah.
Yeah.
left hook
Ubora wa bondia ni kupokea panchi na kujibu kwa wakati.
Stop, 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 stop. Box.
Katembo anaenda paka anaenda na mwili mzima, anaogopa wasije kagongana vichwa ikatokea kati.
Yeah. Yeah, anaogopa cutting, anaogopa. Mwakinyo pia anatakiwa kuwa na umakini.
Yeah.
Huyu mtu ni mtu hatari. Lazima tuwasifu mabondia wote wawili.
Yeah, kweli.
Wamejiandaa vya kutosha.
Naona Kuvesa sasa hivi anakumbuka mikono anaweka juu gadi.
Yeah, wametuonesha ubora wao upo wapi.
Kwa sababu yeah. Kwa sababu alikutana kama na left hook mbili tatu, kwa hiyo naona kama zimemkumbusha eka gadi, na kama nilivyosema mwanzo, gadi kukwepa inakuja baada ya kukutana na mkongoto tu, na si vingine ile.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Ukishakutana na ngumi mbili tatu unachangamka.
Lazima ukumbuke gadi, wala uelekezwe weka gadi.
Hauelekezwi. Wewe mwenyewe tunabeba weka gadi unaweka.
Uelekezwe. Weka gadi, wala uambiwi kwepa.
Yeah. Pambano zuri sana, pambano zuri. Lina mvuto. Yeah. Mwakinyo ni kama amepunguza kasi kidogo.
Kuna kitu anataka kuhakikisha, utakuja kukiona tu mbele hapo.
Ndio hilo uliotabiri kwamba knockout.
Yaani yeye kuna kitu anataka kuhakikisha, kuna ngumi yake naona anamkosa kosa kila muda, naona anataka kuhakiki hapo.
Imeisha. Raundi ya 6 imeisha.
End of round 6.
Inaingia sasa.
Bado raundi 2.
Out of 8. 6 and 9.
Mpaka hapa Pendo
Mwisho wa raundi ya 6
Mpaka hapo tunaendelea kucheza
umeridhika?
dakika 8.
naridhika na mchezo na mabondia wote wawili.
Main card, pambano hili letu la leo, Radiant Red Promotions inakuletea
Sisi tunaendelea kuona mchezo ukiwa unaendelea kufanyika vizuri.
Na hapa namuona Kuvesa kabisa, ni kama anaongea na mashabiki anasema ni hapa hakuna KO wanangu.
Yeah.
Yaani kama naambia hapa hamna KO.
na jiji la Dodoma, jiji kuu,
Kwamba analinda naye apige KO, amalize apate ushindi wa alama.
Mimi natumia akili. Mimi natumia akili.
Kuvesa ni bondia mzuri sana na tunaona anavyorusha ngumi zake, lakini akisha right yake ndo anaitegemea sana anavyoona hapa, na kila akiisachi mnaona Mwakinyo kamshtukia, naona anazikwepa sana. Sijui Deo kama unaliona hili.
Second out of the ring.
Naliona. Na ile ngumi hiyo ndo inampunguza kasi Mwakinyo, azidi kuwa makini.
Yeah. Na hii unajua tu kwa mapromota wengine watuletee mabondia wa namna hii.
Sio waliolegea legea.
Yeah. Yeah, mabondia wa namna hii.
Mtu anakuja kuonyesha competition competition kweli.
Yes. Tumsifu Sofia Mwakagenda ametuletea bondia ambaye analeta upinzani kweli, ana uwezo.
Mama
Yaani pambano ambalo raundi ya 7 unaona kabisa kuanzia mwanzo pambano ni la moto kuanzia raundi ya
Kweli kabisa.
Alafu sijui
kwanza mpaka sasa.
Na hata bondia watoa jana sio mbaya, mzuri.
Yeah, alikuwa mzuri.
Yeah.
Tunataka mabondia wa staili hiyo, mabondia ambao wanapigana.
Yeah. Ili ujue kiwango chako kipo vipi.
Kipo vipi ya? Tunataka kuvuka kimataifa kwenye masumbwi na lazima upate challenge kama hizi.
Na inawezekana.
Yeah. Yeah. Kumbe umesimama.
Yeah.
Kumbe umesimama na watu wanafurahia sana pale.
Umesimama wakati wote. Champions. Kwa unaona anakimbia kimbia sana Mwakinyo kwamba anaona amemaliza pambano.
Anajipanga, anajipanga.
Pia kuna target yake anaitafuta hapo.
Yeah.
Umeona kama kuna hapa kati moja kamkosa. Umeona?
Hiyo hapo anamkosa yeye.
Na anazisearch sana kila muda.
Anaisearch sana.
Anazisearch sana kila muda.
Anaisearch azingii.
Na ndio maana anaona kwamba anakimbia kimbia
Afutu akizina anatembea kumwangalia nimfanye vipi, nimpige wapi?
au ana hakika kwamba katika alivyo score alama zake zimembeba.
Nimpige wapi
Unajua na Mwakinyo anaonekana kafanya mazoezi. Unajua zikifika raundi kama hizi huo unazunguka zunguka kama vile zinakula sana unit kwa sisi tunasema.
kabisa.
Zinakula sana pumzi, lakini anaonekana Mwakinyo kafanya mazoezi kweli.
Kafanya mazoezi ya kutosha. Na au ulivyosema kwamba ametoa sumu.
Ametoa sumu, unajua mwezi.
Ametoa
Mimi nilijua kusema ukweli, kutokana na mfungo, labda bondia akija kupigana atakuwa mlegevu mlegevu, lakini ni tofauti naona kwa Mwakinyo, naona utofauti mkubwa tofauti na vile watu walivyokuwa nafikiria.
Yeah.
Jamaa alikuwa anafunga anaweza kuja kupigwa hata KO mbaya, lakini ni raundi ya 7
Yeah.
Ndo
Raundi ya 7 kwa kasi ile ile.
kwa kasi ile ile.
Yeah.
kufunga ni ibada bwana.
Kweli nakukubali.
Yeah.
Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Ya Mungu mpe Mungu.
Ni kweli.
Sawa Deo.
Ni kweli. Na wamefanya mazoezi ya kutosha. Unaona pigo ya jab moja imeingia vizuri sana. Yeah. Raundi ya 7 hii. Kwa bado raundi moja tumalize pambano.
Mwakinyo amerelax.
Yaani hapo Mwakinyo kidogo imeingia kwa Mwakinyo.
Sasa unaona Kuvesa ni kama anaenda kumchosha. Ile kumlalia ni kwenda kumchosha ili alegee aweze kuja kufanya finishing zake.
Kumchosha yeye. Amalize pambano.
Na yeye Kuvesa anataka kufanya chake.
Okay. Okay.
Lakini na Mwakinyo naona amekuwa na umakini na sijui kama kalitambua hilo, lakini naona amekuwa na umakini, unaona anamkimbia. Sababu kishaona kishampiga panchi, jamaa anaenda kumlalia
Anamkimbia yeye. Anamkimbia.
Sasa hapa ndo mabondia wanaokuja wajifunze kwamba kumpunguza mtu makali yake unampunguza vipi, sio kumkumbatia tu.
kumchosha. Unampunguza vipi?
Unacheza na unajua unampunguza vipi.
Anamkimbiza vipi yeye?
Hizi ni tekniki kwenye mchezo.
Lakini hizi
Nafikiri kama na Ibra angekuwa anamfanyia vile Segu, nadhani ingekuwa mchezo mzuri.
nyinyi akina leo mnatazama fight kama hizi kwenye kujifunza.
Tunajifunza.
Naona sasa
Unamwangalia anayepigwa na anayepiga. Je, anayepigwa anapigwa kwa staili gani na akifanya nini
Okay.
na ana advantage
anapigwa?
Yeah.
gani?
Na awali ulisema kwamba Mwakinyo ana kocha mkubwa sana.
Nataka niseme Mwakinyo ana gadi nzuri sana. Gadi yake mimi naweza kuita ni nondo, kwa sababu muda ambaye anajaribu
Imeisha.
Mwisho
kufili ile punch ya mwenzie.
Raundi ya 7 imeisha.
mmoja pekee.
Tunakwenda raundi ya 8.
Simuona?
Yeah. Hili naweza kusema ni moja ya pambano bora kupigana hapa nchini Tanzania. Sababu pambano halijapungua nini kasi.
Kasi tangu
Kasi
Haijapungua kasi,
mwanzo.
imekuwa show.
hamna kukumbatiana, hamna kukumbatiana.
Kasi ni ile ile.
Kila mtu anajiamini anachokifanya.
Yeah. Kasi ni ile ile. Pambano zuri. Pambano zuri na tuwasifu walioleta hili pambano.
Walioandaa hili pambano.
Na mabondia wenyewe wamejiandaa vya kutosha kupigana.
Mabondia wamejiandaa na mabondia wote hao wanaocheza hapo wote ni hali imetumika gharama nyingi.
Yeah. Umebaki raundi moja.
Raundi ya 8 ni raundi ya kujidefense. Hakuna raundi mbaya na raundi nzuri na raundi ngumu kama raundi ya
Nzuri. Kama hii.
Raundi ya mwisho.
mwisho. Kwa hiyo raundi ni raundi ya kujidefense kwa mabondia wote, kwa yoyote inaweza kutokea lolote.
Raundi ya mwisho. Lote.
Huwezi kumpa advantage bondia yoyote katika raundi hii kwa sababu kila mmoja anataka finishing. Kwa hiyo wewe, kila mtu wa pale anajilinda ili kumaliza pambano lake vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mabondia wote wanatakiwa umakini. Tunamwona Kuvesa anatafuta knockout.
Nadhani pesa umeona.
Anataka knockout, yeah.
Na Mwakinyo anajidefense na kuendelea kulinda pointi zake.
Yeah.
Umeona hapo kati.
Umeona hapa kati ile.
Yeah, yeah, yeah.
Sasa ile hapa kati angekuwa kama sio Kuvesa kumdaka, sijui.
Ingekuwa lingine.
Ingeweza kumaliza pambano.
Kaipunguza kasi kwa
Amepiga Mwakinyo kapiga kwa
Yeah.
kumdaka.
kumdaka.
Nafikiri Kuvesa amejaribu kucount point score zake aziendane sasa kujilinda.
Hii ni round ya kujilinda sana.
Kwamba ameona kwamba kitu alicho score inaweza kumdondosha kwenye alama. Anajaribu kuhakikisha kwamba anashinda. Na umeangalia katika mapambano yake 22 aliyocheza hajapigwa knockout.
Na analinda asipigwe knockout.
Anapigwa knockout Kuvesa.
Safi. Umeona nilichokisema? Ile hapa kati sio hajateleza.
Oh! Oh!
Ni safi sana kwa referee kuendelea kumhesabia.
Oh!
Ile ni punch ambaye ni punch live kabisa.
Oh! Yeah, punch live kabisa.
Yeah.
Punch live kabisa.
Referee anatakiwa achukue maamuzi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Referee kachukua maamuzi ya kuendeleza mchezo na sio kusikiliza bondia.
Yeah. Yeah. Sio usikilize.
Kwa sababu ukitoa nafasi pale na bondia na Iko kwenye mechi, iko kwenye
Anakumbatia.
Ile panchi Kuvesa akutana nayo kwenye njia.
alikuwa akati yeye anataka kushambulia kukutana naye njiani.
Kutana nayo njia.
Sasa yeye anamdanganya referee kwamba Sasa hapa Mwakinyo anatakiwa kujidefense sana kwa sababu Kuvesa anataka kurudisha.
Ameteleza. Yeah. Anataka kurudisha. Na
Ehe, hapa Mwakinyo anatakiwa kujidefense sana ili asipokee punch.
ndio maana anatafuta knockout.
Sababu Kuvesa anataka kurudisha kwamba huku nipiga.
Yeah.
Kwa hiyo na Mwakinyo anatakiwa kujidefense sana ili kulinda asije kukutana na punch na right yake, kwa sababu tayari Kuvesa ameshatoka nje ya mchezo.
Yeah. Yeah.
Na imani hapa TBC watatuonyesha ile panchi ambaye alikuwa analalamika.
Ile panchi ilikuwa vipi?
Yeah, yeah. Nadhani mafundi mitambo anaifanyia kazi, lazima itakuja tuone ilikuwaje ile punch hadi Kuvesa akadondoka.
Lazima itakuja kuonyesha.
Ndio hapo ndio maana ikaja ukweli na uhakika ili tuhakiki vizuri.
Kabisa.
Tuweke vizuri.
Deo wanatupa ladha sana siku ya leo.
Sana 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 sana.
Kabisa.
Yeah. Pambano zuri sana, pambano zuri sana.
Sana.
Pambano zuri sana.
Mwakinyo endelea kujidefense.
Yeah. Amekusanya, amescore za kutosha.
Amesha score za kutosha, safi sana, ameendelea kujidefense.
Amescore za kutosha. Yeah. Kwenye hizi sekunde zilizobakia defense ziishe.
Sekunde ni chache ili tuweze
Yeah. Na tuwashukuru wametupa game nzuri.
Ya kweli.
sana.
Wametupa game nzuri. Wale ambao wanatazama TBC
Yeah.
Wameenjoy.
wameenjoy, tuwape hongera.
Wana enjoy. Yeah.
Na tuwaahidi kama tutaendelea kuwapa vitu kama hivi siku zinazokuja nyingi tu.
Yeah.
Tupo tayari kwa ajili yao. Umeona eh?
Yeah.
Yeah.
Safi.
Safi sana Mwakinyo. Safi Mwakinyo.
Safi sana kwa kujilinda.
Yeah.
Yeah. Na imani
Naona Kuvesa mpaka anaitafuta hapa kati.
Pambano limeisha.
Alhamdulillah rabbil alamin, Waislamu wanasema hivi pambano limeisha na tunasubiri matokeo ya majaji.
Pambano limeisha. Tusubiri matokeo ya majaji ya.
tunaachia majaji.
Tusubiri matokeo ya majaji, na kama tukipata ile replay ya ile ambayo Kuvesa alisababisha adondoke
Ya ile aliyokuwa analalamika kama
Ila watuletee ukweli na uhakika ndio huo tunaoangalia.
itakuwa vizuri sana. Yeah. Ndio hiyo hapo. Hiyo hapo tuangalie.
Ngoja tuone.
Tuone ile uliosema alikutana nayo njiani.
Yeah. Alikutana nao njiani.
Subiri tuone, je, ilikuwa ni punch?
Yeah. Ilikuwa punch ya namna gani?
Hapo.
Hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Ilikuwa ni punch.
Hiyo hapo. Ilikuwa ni punch.
Ilikuwa ni punch ambayo
Punch.
Yeah.
imemkata moto, yeye akati anarudisha mguu nyuma ili arudi kwenda kushambulia, akakutana na ile punch, ameshindwa, akaserereka moja kwa moja.
Imemkata wote. Yeah. Yeah.
Warudie tena tuione.
Yeah.
Tuione vizuri ili Deo na Pendo waweze kuizungumza vizuri ilivyokuwa hiyo hapo.
Watairudia tena kwa ukaribu.
Hapo tunakutana nayo.
Na hapa Kuvesa ilikoponi yake apige jabu arudi nyuma kwa hatua moja, hapo apige tena yeye.
Tuangalie vizuri, tuiangalie vizuri. Kwa pamoja.
Wakati anapiga jabu anarudi naye kakutana nayo
Kakutana nayo kwenye njiani hiyo. Umeona hiyo hapo?
Umeona hiyo hiyo.
Umeona ili ni punch.
Umeona hiyo?
Yeah.
Yes, ni punch.
Ni punch.
Ni punch ambayo ya nadhani hata mchanganya picha akirudia mara nyingi ili
Yeah.
Ni punch. Alafu ilikuwa ni right punch eh?
waone kwamba yeah, right, no.
Ilikuwa ni cross. Kwa
Yeah.
Yeah, cross.
sababu kwa orthodox eh?
Yeah.
Yeah, orthodox.
Hebu nitajie vizuri kwa sababu hii mambo bana hii.
Orthodox.
Ile right yake ni mkono wake wa kushoto.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kiutaalamu inaitwa cross.
Yeah.
Yeah, cross, yes.
Kwa ile cross ilienda moja kwa moja kwenye bodi.
Yeah.
Hongera kwa Watanzania wote ambao waliomba dua, acha tusubiri matokeo.
Yeah,
Yeah, yeah.
tusubiri matokeo sasa.
Nane kali kabisa.
MC atakuja kwa ajili ya kutupa matokeo ya pambano hili baina ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Kuvesa Katembo kutoka Afrika ya Kusini.
Na
Lakini kama nakumbuka tunapambana na mmong'onyoko wa maadili hapa nchini Tanzania, hasa hasa kwa vijana, utandawazi, yani globalization. Jamani, usitubadili kutoka kwenye mambo yetu, kwenye maadili yetu ya Kitanzania.
na na na
Maendeleo ya teknolojia pia, hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii huko, vijana wawe makini, wawe makini sana, waweze kufanya sababu maendeleo ya kijamii, kwamba kuna mambo mengi yanafanyika kimaendeleo huko ambayo itasaidia uweze kuibuka kiuchumi.
yeah, yeah. Kweli kweli. Na
Kwa hiyo
Kabisa.
nadhani hapa wananchi wanasubiri matokeo, nadhani wanaangalia, nchi nzima inaangalia.
uwe makini sana. Yeah. Yeah,
Kule wanangu wa Manzese, Mabibo, wote
Tanga.
yeah. Kama ulivyosema pa
wanaangalia, wote wanaangalia.
Mimi naamini hata Mheshimiwa Rais atakuwa anatazama na ameenjoy.
Yeah, anaangalia.
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ameenjoy sana.
Kwa wazazi na walezi inatakiwa kutimiza wajibu wao wa kuweka makuzi salama kwa watoto wao. Sawa? Hasa sasa tunaposema kwenye mitandao ya kijamii, wanavyowapa simu na vitu vingine, wawafuatilie watoto wao wanafanya nini huko, na wawe makini ili kuhakikisha maadili yetu yanalindwa.
Kabisa.
Kusiwe na mmomonyoko wa maadili.
Wa maadili.
Lakini pia ukatili wa kijinsia nao tupambanie, Tupambanie kweli kweli, hakuna kupiga.
Mimi najiulizaga maswali, wale wanaofanya ukatili wa kijinsia haswa kwa watoto au kwa wanawake ambao hawawezi kwa nini?
Yeah. Na
Kwa nini wasifanye ukatili kwa baba? Unajua Deo, mimi nikija kwako kukufanyia ukatili siwezi, kwa sababu lazima utanirudishia, lakini nikienda kwa mtu kama Jessica namuweza. Hiyo ni uonevu,
Yeah, ni kweli,
Yeah,
tuache
ni kweli, tuache.
ndio vitu kama hivyo watu wanaovipinga.
Ya, lazima tuzipige, na kwenye michezo kama hivi ni sehemu nzuri ya kupeleka ujumbe kama huo
Ndio bwana mimi sasa yeah.
kabisa.
kwamba kulinda mmomonyoko wa maadili, lakini pia kupinga ukatili
Yeah.
Wa
Yeah, wa
wa kijinsia
kijinsia.
kijinsia, yani kama mmomonyoko
kama inavyofanya Wizara ya Maendeleo Jinsia, Wanawake na
Na
yeah, yani kama ukizungumzia mmomonyoko wa kimaadili, kama mimi sasa hivi nipo makini na mwanangu wa kiume kuliko wa
Makundi Maalum inaongozwa na Mheshimiwa Doris Gwajima.
kulikuwa ni wa kike.
kike.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Yeah. Kwa sababu dunia ishachafuka sasa hivi.
dunia ishachafuka na ni kweli, ni kweli sana.
Yeah.
Ya, tusubiri matokeo yanasemaje, subiri matokeo yanasemaje. Naona MC anapanda pale ulingoni, namuona Felicia yupo hapa
Yeah.
Felicia yuko hapa
Yeah.
yupo karibu anafurahi.
anafurahi, ana enjoy. Lakini Felicia alitaka kumpiga bon.
Yeah. Tukaongea naye baadaye tumuulize.
Lazima tumuulize, alikuwa kwa sababu sasa ile alikuwa yuko kwenye motion.
Yeah.
Sasa hivi anaweza kuongea vizuri.
Yeah. Sasa alikuwa na pressure sasa zile, lakini bado tuzungumze naye baadaye Felicia.
Sana.
Tusikilize matokeo sasa.
Wakati tuliokuwa tunausubiri kwa hamu sana. The moment we've been waiting for is now at hand, na sasa wakati umewadia. Naomba nikukaribishe tafadhali mwandaaji mkuu wa pambano hili pamoja na meza kuu ili tuweze kushuhudia pamoja tukio hili na tuweze kuwepo kwenye picha. Kwa hiyo Mheshimiwa Your Excellency Balozi Honorable Dr. Pindi Chana, meza kuu tafadhali. Mheshimiwa Mavunde, nadhani itakuwa ni vizuri ujumuike nasi. Ras tafadhali, meza kuu kwa safu ya mbele, kwa vile nafasi haitatosha, angalau mwepo safu ya nyuma kidogo. Nina majibu, I have the answers. Lady in Red Promotions, Fight with Purpose, Dodoma, jiji la fahari ya Tanzania. Tunawashukuru wadhamini wote. Halid Agangana, jumuika nami jukwani hapa tafadhali. Kutoka TBC, mtangazaji mahiri, blogger mahiri. Tunawainulia viongozi wetu kamba za ulingo. Tafadhali tumkaribishe Mheshimiwa Waziri. Let's welcome the Honorable Minister, Honorable Ministers, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, our very proud sponsor, Soft Care, pamoja na Ras. Sijui niwapeleke pia kulia na kushoto. Yes, there we are. Halid, asante kwa kujiunga nami kwa sababu utachukua microphone hii baada ya mimi tu kutangaza mshindi. You'll pick up the mic from me as soon as I've announced the winner tonight. Tupo tayari. Judge number 1, jaji wa kwanza ametoa alama za 77 kwa 74. Jaji wa pili ametoa alama za 76 kwa 75. Jaji wa tatu ametoa alama za 77 kwa 74. Usiku wa leo kwenye pambano hili ambalo halina mkanda wala uzani wowote, ni pambano la kirafiki, mshindi ni the winner by majority points, ambaye amepata point za kutosha ni Hassan Mwakinyo.
Dodoma ni aje, ni aje? Sawa, hongera sana Hassan Mwakinyo.
Tayari ushindi. Yeah,
Nafikiri tuweze kupata maneno mawili matatu hapa, watu wakimpongeza hapa.
Namuona mama amembeba Hassan kafurahi sana.
Yeah, tuzungumze na Hassan Mwakinyo.
yeah, amefurahi sana, amefurahi sana. Tumsikie Ganga anaongea na Mwakinyo.
Ushindi haukuwa rahisi, tunaweza kusema hivyo. Wewe unasemaje?
Ni kweli hakuwa rahisi kwa sababu jamaa alijiandaa naye na mimi nilikuwa kwenye kipindi cha Ramadhani, kwa hiyo changamoto ya mchezo na
Nini ilikuwa challenge sana? Watu walitegemea KO hapo.
changamoto ni naweza kusema kwa sababu nilikuwa nimefunga mazoezi na saumu, lakini pia Kukaa nje ya game muda mrefu, ndio maana mechi ilikuwa raundi 8 kwanza ili kupima kiwango. Lakini baada ya mechi hii kuna mechi nyingine kubwa tunayo mwezi wa 6 tarehe 24 ya mkanda. Kwa hiyo hii ilikuwa ni just kufuta loss tu ili kuendelea na mipango mingine.
Yes, fafanua zaidi mechi ambazo zinafuata kutoka kwa Mwakinyo.
Mechi zipo kuanzia tarehe 24 mwezi wa 6 tutakuwa na pambano kubwa la mkanda mkubwa. Kwa hivyo hili lilikuwa la kufuta loss kwa sababu sheria za watu wenye mkanda wananiambia siwezi kumchallenge bingwa mwenye title kama pambano langu la mwisho nilipoteza. Kwa hiyo nilazimika kucheza pambano hili nishinde na niangalie mapungufu ya kurekebisha kabla ya kuingia katika vita vikubwa vya kimataifa.
Pengine watu walikuwa na hamu ya kuona ukifight namna hii, lakini dhumuni la pambano lenyewe lilikuwa ni kuchangia zile taulo za kike. Umejitoa wewe, una lipi la kuambia mabondia wengine kuhusiana na kurudisha kwa jamii?
Inapobidi kufanya kitu kwa jamii, kuchangia mwanamke au yoyote anayehusu jamii na mwenye uhitaji wa kitu ambacho nacho, kama kiko ndani ya uwezo unaweza kufanya, kwa sababu mwanamke ni mtu anagusa maisha yetu yote katika jamii. Nashukuru sana Mama Mwakagenda kwa kunipa fursa hii. Nashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kunipokea na kuniheshimu kwa kuacha majukumu yao kuja kujaza fight yangu. Nawashukuru washabiki zangu waliosafiri kutoka Tanga mpaka hapa na watu wengine wote, lakini pia management yangu Hudhaifa Manuari, Mzee Ali Rashid na Mama Jamila kwa udhamini wao waliotupa, Madamu Watala Daso na watu wote ambao wametuzunguka katika jamii yetu na Watanzania wetu wote kwa pamoja. Bondia alionyesha upinzani, lakini pia ni mvumilivu kwa sababu amefanya mazoezi ya kutosha. Yeah, lakini knockout ingepatikana, ila ndio hivyo mchezo.
Penyeza ujumbe hapa, masuala ya ukatili kwa jamii. Wewe ni bondia lakini hupigani na kila mtu. Si rahisi nyumbani kumwonea mke, pengine hata mtaani, si ndio?
Napingana na ukatili. Si kuwa anacheza ngumi sio sababu ya kumpiga mtu ambaye niko kwenye mahusiano naye. Kuwa anacheza ngumi sio sababu ya kupiga mke wala kuonea watoto. Lakini kuwa unacheza ngumi hakuna sababu pia ya kuwa mchafu, kwa sababu unapokuwa unaangaliwa na jamii kama kioo, maana yake watu wanakuangalia kwa kusudi idara zote. Kwa hiyo tupinge ukatili katika jamii kwa kuhamasisha watu kupitia michezo yetu, lakini pia kupitia lifestyle zetu za maisha ambazo tunaishi na jamii, watu walituzunguka kutokana na kazi tunazofanya.
Mwisho kabisa, wana Dodoma hawakulala leo hii, unawapa neno gani?
Nashukuru sana kwa support yao. Nashukuru sana binafsi, nimefurahi na hata ilipoonyesha dalili ya mvua watu hawakuondoka, kwa maana walikuwa na kiu na shauku ya kuniona. Kwa hivyo nimefurahi tu, tumeanza pamoja, tumemaliza pamoja na kumekuwa na upinzani. Itanitofautisha mimi na maboksa wengine. Kwa hiyo upinzani umeonekana, lakini performance yangu nzuri imeonekana pia.
Asante sana. Piga kelele kwa Hassan Mwakinyo. Mheshimiwa Waziri, una jambo la kuzungumza?
Kwanza awali ya yote nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mabondia wote wawili ambao usiku wa leo walikuwa wanashindana nguvu, na tunampongeza sana kijana wetu Mwakinyo kwa kushinda boxing ya jioni ya leo. Tunampa hongera nyingi sana. Sisi na nchi zingine za jirani tuko pamoja, watu wa South Africa, wapi maeneo mbalimbali, tunazidi kuwakaribisha. Karibuni sana Tanzania, waje katika masuala yote ya boxing, ubondia, sisi tuko vizuri. Tunampongeza sana kijana wetu, bondia wetu vizuri kabisa, mnamuona amepigana ngumi za kiume, yuko vizuri, na yeye anaendelea kuwa role model kwa wengine, na tunaendelea kumtumia kwa ajili ya kutangaza vivutio mbalimbali vya nchi yetu. Zaidi sana tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, saluti nyingi sana kwa rais wetu ambaye amekuwa akihamasisha michezo usiku na mchana. Tunamshukuru sana rais wetu, tunasema asante sana.
Asante sana promoter, lengo limetimia eh?
Kiukweli ninamshukuru sana Hassan Mwakinyo.